Hata yale umehubiri, hiyo ndio maneno wamekuwa wakisema kwamba ni vyema kusaidia hawa masisters. Na mimi nataka kusema, nilipoulizwa na mkuu ya masisters kwamba niwe mgeni, Baba Askofu, nilikubali kwa sababu mimi pia natoka eneo hii, na vile mnaona masisters wetu walijitolea. Ukiona umri wa huyu sister, hata kama roho yako ni ngumu kiwango gani, utakubaliana naye kwamba uwe msaidizi kwa hii kazi ya Bwana. Tusilekeze watu waende wakunywe pombe. Unajua watu wakikosa mazingara mazuri, askofu, yale mawazo watafanya ya haraka ni kuungana na wale walevi walio wengi. Na sisi tunataka tufurute walevi watoke huko waje kanisani. Ipo ndipo ama sio? Tupigane na maneno ya pombe. Kanisa pia inakataa pombe, serikali inakataa pombe. Sisi wote tushirikiane kama Wakenya. Mimi nataka kuomba wewe kama askofu wetu wa jimbo hii kwamba Turbo imeanza kurudi nyuma. Turbo ilikuwa na jina hapo mbele. Mimi nataka turekeshe hiyo jina ya Turbo ishindane na Kenya ingine, tuwe namba moja katika taifa letu la Kenya. Sasa nimeambiwa watoto ni 2000 na kitu. Hiyo ni kusema ni mzuri, lakini tuwe na watoto ambaye wako mbele kwa kushindana kwa maneno ya elimu. Mimi nikiona hapa ninaangalia watoto wa Turbo ambaye atakuja kuwa rais anatoka hapa Turbo. Mimi nikiona hapa nimeona mtu mwingine atakuwa Secretary General wa KOTU anatoka hapa Turbo. Bei ya ukabila hatutaki. Tunataka bei ya mahindi iweze kuimarika, bei ya chai, bei ya sukari, bei ya kila kitu ya kumsaidia mwananchi hawe juu, ndio iwe bei sawasawa. Bei ya ukabila ni mbegu ambaye Baba Askofu mnafaa kujitokeza mapema na kulaani. Mimi nashukuru ile muungano ya wakubwa ya Catholic, wakati karama ikienda juu wanakutana mara moja na kusema serikali haifanyi vizuri hapa. Sisi tunaunga mkono. Lakini wakati pia watu wanaeneza chuki na nyinyi maaskofu mnanyamaza, hapo ndipo pia tunawauliza tafadhalini, Bishop Kimengich, mjitokeze kwa sababu sisi tunataka kuishi kwa njia ya amani. Ukabila ni kitu mzuri ama ni mbaya? Sisi wote tulaani ukabila. Tunasema shetani afanye namna gani? Yes, hiyo tu. Wewe mwenye unataka kujitokeza kuwa mkabila, kuja tangaza hapo Nairobi kwamba mimi ajenda yangu kubwa ni ukabila, uone kama utapigiwa kura.